Siku moja baada ya masaibu ya nyanya wa umri wa miaka 100 aliyekuwa amefungwa kuachiliwa huru, sasa nyanya huyo kwa jina la Maragaret Ngima anasema kuwa amemwachia Mungu jaji aliyehukumu kifungo cha miezi 3 gerezani kwa kukiuka agizo la mahakama. Aliyenyama kizere huyo ambaye aliyejawa na furaha hii leo pia alipokea wageni kutoka idara ya upelelezi waliofika kufungua uchunguzi kuhusu kesi ya ardhi iliyosababisha kutiwa kwake nguvuni. Agnes Penda na taarifa kamili.
Ndizo sauti alizozikosa kwa wiki nzima nyanya huyu Maragaret Ngima, wiki nzima alipokuwa gerezani. Nyuso za wajukuu wake pia na kicheko na gumzo na wanarika wake. Ajuza huyu wa umri wa miaka 100 aliachiliwa huru hapo jana kutoka gereza la wanawake la Embu alikotumikia kifungo baada ya kuhukumiwa kifungo cha miezi 3. Na huku akifurahia uhuru wake, anamlaumu jaji aliyemhukumu kifungo akidai hakutaka kumsikiza.
Akirega biu na akirega na akirega mwigana ukigana. Twanamuria riu gukwi kandu ni mukorwo ngakinya nathie kwobwa ngakwire njera kana atia akirega.
Lakini maisha gerezani japo yalionekana magumu kwake, anasema yalifanywa rahisi na wasimamizi wa jela na wafungwa wenzake waliomhudumia.
Kogwikaraga aba. Guthamba gweta kana uricage tuirio twega nie ndie monu thina.
Chunguza ile shamba hujaona.
Hii leo pia nyanya huyo alipokea wageni kutoka idara ya upelelezi nchini waliofika kuanzisha uchunguzi kuhusu ardhi iliyosababisha nyanya huyo na wanawe wawili kufungwa jela. Maafisa hao walifika kuchunguza iwapo kuna aliyehusika katika kumchezea shere ajuza huyo. Anashikilia msimamo kuwa alikodisha ardhi yake ya ekari 2 inayozozaniwa na wala hakuiuza. Familia yake ikiwa na mwangaza kwa mara ya kwanza katika swala linalozingira ardhi hiyo.
Tuone kama tutapata hii shamba ili tuwe tumekaa vizuri kama watu wale wengine, hata watoto wetu waone pa kujenga nyumba, sababu hakuna wa kujenga.
Kwa sasa mkondo wa kesi hiyo haujulikani unavyokwenda. Anaposubiri, Maragaret Ngima yuko huru nyumbani kwake. Agnes Penda, KTN Leo.